Zanzibar. Yanga ameondoka kuelekea Zanzibar na siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili watakuwa na mchezo dhidi ya JS Kabylie. Ally Kamwe yeye amesema si kwamba watakwenda tu robo finali, lakini wanakwenda kuiweka historia.
Ah, sikatai. Najua mpira una maajabu yake, sio? Yanga anasema vile kama afisa habari, shabiki wa Yanga, pengine pia kuwatia moyo na mashabiki waweze kujaa pale, unaelewa eh? Lakini yeye mwenyewe anajua ugumu ambao tayari wameutengeneza. Yanga ni kindergarten katika mpira wa Afrika. Yaani Yanga ni chekechea. Naeleweka hapo vizuri? Yanga ni
chekechea.
Kwa nini nasema hivyo? Hakuna kitu kibaya kama timu imesajili vizuri na strong squad na kila kitu, alafu unakuja kusubiri matokeo ya mwisho misimu mitatu, 3 season consecutive. Yani wewe umetoka mfano Yanga alisubiri dhidi ya CR Belouizdad. Kapigwa goli 3 kule, akaja akampiga goli 4 pale kwa Mkapa, akafanya maamuzi ile comeback. Unakumbuka eh? Yanga Afrika alikuwa anatafuta tu sare ama goli moja tu kwa MC Alger. Ni msimu tu jana uliopita. Yanga kaishia makundi, uongo kweli? Yanga msimu huu anasubiria eti FAR Rabat afungwe na Ahly ili wao wampige JS Kabylie goli 3 waende. Bro, ni hesabu za magazi juto. Mabano, gawanya, jumlisha, zidisha, toa. Magazi. Kwa maana Yanga ana negative ya 2. Wale jamaa tayari wana positive ya 1, FAR Rabat. Waarabu bro, hata kama wanachukiana vipi, ikifika swala la mahesabu na ikifika swala la ushikaji hasa kwenye au unafiki katika masuala ya mpira wa kaskazini, wale jamaa wanapianaga sana. Mfano sasa hivi nimesikia Trezeguet achezi. Na kati Trezeguet ndo aliwafunga Yanga goli hizi. Unapata habari kwamba Zizo achezi. Alikuwa mtu hatari sana, alikuwa threat sana kwenye lango la Yanga. Hachezi. Imamu Ashura amerudi kwenye timu. Lakini ukiangalia Trezeguet ndio mchezaji ambaye anategemewa zaidi pale National Ahly. Zizo achezi, Trezeguet achezi na baadhi ya wachezaji. Yote haya yanapelekea nini? Kwamba FAR Rabat apate nguvu ya kwenda kushinda hiyo mechi. Ahly ingekuwa Ahly hajafuzu na ilikuwa mtihani mwingine. Lakini kumbuka Ahly yeye ameshafuzu. FAR Rabat anahitaji pointi 3 tu au sare. Yanga imagine anaombea FAR Rabat afungwe na asipate na sare. FAR Rabat yeye anaenda kwa vitu hivi. Plani mbili. Nikikosa ushindi nitoke sare. Pointi moja tu anakuwa na pointi 9 anaenda zake. So Yanga wanacheza kwa mahesabu mawili, ni kitu kibaya sana. Wachezaji wanaweza kawa wanacheza pia kwa kuwa na mawazo kwamba kule kwetu wenzetu vipi. Kuna muda unaweza ukawa kweli umejitusua kweli kweli bwana, mimi sifikiri, lakini lazima kwenye akili yako utakuwa unajiuliza FAR Rabat ngapi? Lakini kwa sababu matokeo hutayapata kwa muda huo, ukienda mapumziko lazima utayapata. Je, mfano ndio umeenda mapumziko unakuta FAR Rabat kashampasua labda hali goli 2. Wachezaji wanarudi ndani. Au watasema jamani twendeni tu Mwanakwerekwe sasa tukaogelee. Au twendeni sasa Jang'ombe. Au jamani twendeni sasa Matarumbeta tukale maisha. Utarudi vipi tena uwanjani? Kwa hiyo kwangu mimi Yanga ana mahesabu magumu kwa sababu tayari alifanya mistake kutoka sare na Ahly pale Zanzibar, kitu ambacho alikuwa anakiweza Pedro Gonçalves. Na kama Yanga atashindwa kwenda robo finali, watamlaumu kocha wao Pedro Gonçalves. Wameshindwa kumpiga Ahly ambaye alishakubali, wakatoka sare, wamerudi nyuma pale. Wanaenda kule Morocco dakika 84 bro, unakuja kuruhusu goli pale, uzembe. Umerudi chini tayari, mechi ushaimeza, unaanza kufanya mabadiliko ambayo hayana faida. Kwa hiyo mwisho wa siku kwangu mimi hesabu za Yanga kumalizia mwishoni kumuombea fulani, ikitokea jambo hili labda na mimi ndo niweze kupata, inakuwa ni mtihani mwingine, ingawa kwenye football inawezekana. Siku hiyo Ahly akaamka vizuri, akampiga FAR Rabat mapema, Yanga akampasua, kwa sababu Yanga akiamua jambo lake kumfunga JS Kabylie hata 5 anaweza kamimina yule. Yanga Afrika wanapenda sifa wale. Wewe unajua amewekewa shilingi ngapi? Bilioni 1.2.
Wakimfunga JS Kabylie.
Wakitinga. Sio akimfunga, wakitinga robo finali. Kwa hiyo bilioni 1.2 GSM jamaa na hela yule. Simba lini wametoa hiyo hela jamani?
Huwa haongei chochote.
Haongea anasemaga tu Yanga bingwa.
Umuone akicomment.
Akomentigi yule Yanga.
kwenye page ya
Kwanza sija kumuona hata akilike page. Mo mwanaume bana. Bilionea kijana zaidi ya Afrika. Lakini yeye utamkuta ameapia kwenye page ya klabu. Nani amemwambia? Transformation imefika wapi? GSM anakuambia tu nimeweka bilioni, tena anaambia engineer bana, tena hii nawaambia ndani ya klabu kuna bilioni 1.2. Mkitinga hatua ya robo finali. Sasa Yanga zinaenda kuvunjana pale. JS Kabylie mechi tatu zilizopita hajapoteza. Katoka sare na FAR Rabat kwake, lakini akaenda akafungwa na Rabat kwa mbinde sana pale. Katoka sare na Ahly, Katoka sare na Yanga, sio? Kafungwa tu mechi moja na FAR Rabat pamoja na ile Ahli mechi ya kwanza. Sasa Young Africans lazima wajipange namna kwenda ku unlock ile defense ya JS Kabylie. Wana kikosi imara sana katika eneo la base kuanzia midfield pamoja na eneo la ulinzi. Hata baada ameongezeka kutoka Singida Black Stars, anawafahamu Yanga yule. Ecua yuko pale lakini kwa mkopo acheze hiyo mechi. Lakini wana watu wameongeza. Kwa hiyo Yanga
Ismaïla Sarr alikuwa Simba, Ismaila Sarr.
Alikuwa anaitwa Babakar.
Babakar.
Babakar Sarr yuko pale, alizima sana eneo la kiungo. Kwa hiyo Yanga wasije wakafikiria labda wale ni Waarabu tu mchekea mchekea, ni rahisi na nini, lakini they have kufikiria mara mbili. Kwa nini wao inatokea wanakuja kuomba Mungu dakika za jioni?
Wewe kwa ulivyotazama shida kubwa hasa ya Yanga iko kwa sababu miongoni mwa timu bora kwenye ligi yetu eneo la ulinzi hususan defenders kwa maana ya mabeki Yanga wako vizuri. Eneo la goalkeeping Djigui Diarra tumekuwa tunasema hakuna mjadala. Hata eneo la viungo wana viungo wengi wazuri. Shida ya Yanga inakuwa iko wapi? Kwa sababu hata nafasi pia za kufunga wanazitengeneza.
Kimbinu. Kimbinu, kwa sababu kocha wa Yanga ukiangalia anamtumia Damaro Camara kama defensive midfielder, lakini pia Duke Abuya ambaye mara zote amekuwa yeye ndo anapiga pasi ndefu na pia analinda pia safu yake ya ulinzi. Lakini ukiangalia Damaro Camara, he is a good defensive midfielder, lakini ana makosa mengi sana. Pale ambapo timu inafanya pressing lazima ataonyeshwa kadi ya njano, na akionyeshwa kadi ya njano kuna hatihati ya kuonyeshwa pili ya njano ambaye itazaa kadi nyekundu. Sasa hapo ndipo ambapo kocha Pedro uwaga ndo anakuaga mweupe kichwani.
Anafeli.
Anakuaga mweupe. Unajua mweupe vipi? Tayari Damaro ana kadi ya njano anytime, na unajua ana kadi karibia tatu. I don't think kama hii mechi anaweza akacheza kwa sababu ana kadi mfululizo hapa. Lakini ameshindwa kufikiria kwamba nikimtoa Damaro Camara ili kusekiwa asije akapata kadi nyekundu. Bana vipi bana, wanachungulia bana. Bana vipi bana? Si jambo. Damaro Camara, nilikuwa najaribu kumgusia Damaro Camara. Kocha hapo ndiko ambako anafeligi, na ukiona Damaro ametoka tu lazima Yanga afungwe. Lakini hajawahi kufikiria kwa nini Aziz Andabwile Mwambalaswa asicheze eneo la defensive midfielder. Wakati Romain Folz alipokuwepo Yanga, wewe ulimuona Aziz balaa lake. Sasa alikuwa anazima sana pale. Hadi Yanga watu wakashangaa, Aziz. Lakini Aziz yule ndo pure defensive midfielder ambaye akitoka Damaro Camara angeweza kwenda kuzima nafasi yake vizuri kabisa. Lakini utashangaa kocha anaanza kuwaza, anamchukua Mudathir haya basi. Muda ukiangalia siku za hivi karibuni ameshuka kiwango, lakini pia anapoteza sana mipira. Na tena muda akiingia mara zote amekuwa akisababisha hata Yanga inafungwa. Sasa wanapaswa kufikiria akitoka Damaro Camara haraka sana yule Aziz Andabwile apewe jezi alafu aaminishwe akakaa vile nafasi. Na tena mimi nafikiri angekuwa anafanya hivyo Yanga pengine leo asingekuwa anapiga hizi hesabu. Sababu Damaro Camara akishatoka tu wanafika sana watu, wanaenda kuwasalimia kila wakati. Lakini Aziz ana uwezo wa kutembea na kila mtu pale uwanjani. Nafikiri sabu ambayo ni tactical sabu ambayo mara nyingi anafeli huyo kocha wa Yanga ni kwenye eneo la kiungo mkabaji. Kama Damaro hayupo, nani anapaswa kuingia? Basi it's well and good. Leta Aziz Andabwile pale akacheze. Aziz Andabwile ana uwezo wa kuzima. Yule Frank Assinki anaweza kucheza namba 4 akacheza na namba 6 vile vile pia. Lakini anakomaa na muda. Bro, muda sasa hivi anapoteza sana mipira. Wewe mwenyewe unajua. Na muda kitu kingine ambacho anakosea, kupiga pasi za ambazo ni za faida, anapiga sana back pass. Wanapotea. Kwa kwangu nafikiri katika eneo la defensive midfielder ndio changamoto, lakini pia eneo la ushambuliaji Pacome ndio roho ya Yanga. Pacome kama yuko fit, Yanga anaweza kashinda popote. Lakini Pacome mechi karibia tatu zote amecheza low, alikuwa chini ya kiwango, sio? Nani anaenda kumreplace Pacome? Mtihani mwingine. Sawa eh? Kwa huyu Buba Jammeh kama angekuwa amekamilika, nafikiri angeanza kwenda kuchukua nafasi za watu pale, kwa sababu Pacome hizi mechi mbili, mechi tatu hakuwa kwenye uwezo wake wa kucheza. Kocha alikuwa anamng'ang'ania. Lakini kimbinu mimi nafikiri kocha ni mweupe, mweupe sana. Mfano mimi Pacome si ile mechi hajanionyesha kitu. Natia Dube. Dube anacheza winga ya kushoto vizuri kabisa. Alafu na Depo anaendelea kubaki ndani. Dube ana uwezo sana wa kwenda chini kuchukua mipira, ana uwezo wa kupandisha, kutengeneza nafasi. Sasa kama Pacome amechoka, wewe unamng'ang'ania, kwa hiyo afie uwanjani. Kwa kocha pia ana shida hapo. Dube ana uwezo wa kucheza kama winga. Clement Mzize amerejea. Na ilikuwa ni faida kwake pia. Yao Kouassi Attohoula tayari ameshapona. Tia Yao Kouassi, hakuna haja ya kuchezesha mabeki wa aina ya mabeki watatu wote ambao wanacheza eneo la kati. Jobu ndani, Baka ndani, Mwamnyeto ndani, lakini Yao tayari yuko sawa. Mwenda tu yuko fresh, lakini Yao tayari yuko vizuri. Kwa hiyo kocha huyu wa Yanga kwenye selection yake na maamuzi sahihi ya kufanya substitution ndio iliyomkosi mpaka kufikia sasa.
Aanze na nani eneo la ushambuliaji kati ya Dube na Depu, akitaka aanze na mshambuliaji mmoja?
Kocha anapaswa kubadilika. Depu ni mchezaji wake ambaye amemtumia akiwa kule Angola na kwenye timu ya taifa na amemwamini, na of course ndani ya mechi mbili kwenye ligi amekuja akatuonyesha kitu. Lakini ligi yetu ni laini mno, mchezaji yote anaweza akaja akafanya vizuri. Si Anicet Oura anakimbia hapa. Anicet Oura huyo mwenzako hana hata hiyo fitness, lakini bado anawakimbiza watu pale. Libasse Gueye anawakimbiza watu. Sasa hata Depu angefanya hivyo, lakini leo mimi ukiniambia Depu na Dube, nani anacheza mechi za CAF? Dube ana experience kubwa, na huyo Dube hafungi magoli, ni kweli. Juzi ameingia ametengeneza nafasi mbili ambazo alikuwa anaweza kuweka mpira kambani. Moja imegonga mwamba, kipa amechelewa, nyingine yeye na kipa akapaisha. Lakini hizo nafasi wakati Depu akiwa ndani, mbona zilikuwa hazipatikani? Si ndio? Kwa hiyo utagundua kwamba Dube ni mchezaji ambaye anaenda kujitafutia pia nafasi, kwamba anaenda kuwatawanya mabeki, anawekewa kwenye njia, anapata nafasi. Depu yeye ni standing striker au lone striker, yule mshambuliaji ambaye wanasema ni mshambuliaji mpweke ambaye anapenda kusimama mwenyewe. Ni kweli ana faida ya kugadi mabeki wasipande na nini na vitu kama hivyo. Then ni nini sasa end product yake inakuwa vipi? Mfano mtu kama Mugalu ndio kwa style yake Mugalu. Mugalu alikuwa na faida ya kukaa na mabeki, lakini akiwekewa mpira anageuka, anatana, anageuza mgongo, anapinda, anafunga. Sasa huyu Depu anageuza, ogopa sana striker anageuza mgongo hivi kwa mpinzani. Utafunga goli saa ngapi? Mwenzako Dube anaenda huko kupambana, kuparangana, kutafuta mipira. Pacome si amechoma, amechoka. Anaenda kule upande wake kwenda kutafuta mipira, zinapigwa combination play, combination pass. Amefika kwenye box anapiga. Sasa zikipatikana nafasi tano Dube afunge hata mbili. So kwangu mimi nafikiri kocha amwamini zaidi Dube kwenye hii mechi. Dube aanze.
Pengo la Aziz Ki inaonekana pale Jangwani, muda wetu umetuishia. Toka alivyoondoka Aziz Ki pengo lake inaonekana. Kuna watu wanajaribu kusema Okello achezeshwe namba yake asili namba 10 kwamba kuna kitu anaonekana nacho.
Wewe kwani unaonaje? Aziz Ki.
Pengo lake bado lipo Yanga.
Si ndio? Aziz Ki bado ana pengo pale Yanga. Okello ni mapema sana kumvalisha jezi ya Stephane Aziz Ki.
Kwamba mtoe pembeni amlete pale nyuma.
Na huyo Okello acheze namba 10 ya Aziz Ki ngumu. Unajua Aziz Ki bana alikuwa ni mchezaji ambaye sensational, yani mchezaji ambaye anaweza akafanya maamuzi tu saa yote. Tayari timu imeshapoteza matokeo, Stephane Aziz Ki anaweza akapiga shuti ya mbali, inaweza kutokea free kick. Haya, siku za hivi karibuni Yanga amepata free kick karibia ngapi? Lakini Pacome zote anapaisha. Pacome sio dead ball wanasema specialist. Lakini Stephane Aziz Ki anaweza akapiga ikagonga ukuta na ikawa na faida.
Na baadhi ya mechi alikuwa anaamua mwenyewe.
Anaamua mwenyewe, yani anaamua tu hii mechi mimi naichukua Stephane Aziz Ki.
Mechi kama Yanga na
Kwa Yanga wanamisi sana Stephane Aziz Ki kwa sababu alikuwa ni mchezaji ambaye anaibeba timu mabegani. Kuna
lakini ni kweli anarudi?
Aziz Ki anarudi baba, nimesikia Aziz Ki bana. Mbali ya kushindwa Uarabuni, unajua Uarabuni kupambania nafasi ni ngumu, ingawa Aziz Ki anaweza kupambania nafasi. Starehe, Aziz Ki anapenda maisha ya raha.
Kitu ambacho Arabuni Arabuni hakuna.
Kule Unapata wapi Arabuni? Arabuni kweli starehe ipo, lakini unafaa na nani?
Hakuna kitambaa cheupe kwa.
Unafaa na nani? Sasa yeye anajua tayari kuna mlimbwende huko, Hamisa yuko mjini hapa. Sasa alikuja wa Davido hapa. Aziz Ki anasajiliwa pale na Al Ittihad pale Libya. Kesho yake yuko hapa na Hamisa Mobetto anakula bata. Davido ana perform hapo nyuma hapo jirani na sisi hapo gofu. Kwa yule ni mwamba ambaye anajua nikicheza Tanzania kwanza nitashine kwa sababu hakuna mtu ambaye ananiweza, napiga mashuti ya mbali. Pili, niko na bebi wangu. Tatu, kuna raha zipo. Mimi taarifa nilizonazo Aziz Ki analipwa hela nyingi sana. Lakini klabu yote anayoingia Aziz hajawahi kutoa hata 100 nyeupe. Meza ile meza ya milioni 3, milioni 4, milioni 5, milioni 7 wananunua tu wa jamaa pale bana, kula maisha ndo bongo raha yake. Kwamba mchezaji ukishashine, ukishaonyesha ubora mkubwa, watu maisha yako yote wanaichukua, wanahakikisha unafurahia maisha. Kwa hiyo amemisi hivi vitu. Alafu kingine ni kwamba kukaa karibu na watoto Wasafiri.
Na familia.
Unajua alifungiwa hiyo Hamisa kusafiri safiri kwenda Morocco eti kwenda kumwangalia Azizi mara sijui Si alibaniwa hiyo.
Alizuiliwa.
Kwa sababu Azizi eti Hamisa sijui amekaa pale jukwani akitoka hapo sijui kwa kaa kambini baba. Tumeinvest a lot of money, tumerudisha, tumeleta wachezaji wakubwa kina Amrabat, sijui kina Hakimi Ziyech. Unaipata vizuri? Kina Thembi Lodge, alafu uanze kuhangaika na eti na Hamisa. Hayo mambo kafanyie kule Super Masaki Superdome.
Ni sahihi Yanga kumrudisha Aziz Ki?
Yes, why not? Ni mchezaji mkubwa. Ana potential. Kipenzi cha mashabiki, kipenzi cha matajiri. Mtu kama Anthony Mavunde leo kesho ukimwambia arudi yuko tayari kutoa kiasi cha pesa. Mheshimiwa Anthony Mavunde, chapu kwa haraka. Kwa hiyo kwangu Aziz Ki atarudi Yanga, anaweza akaja akapunguza hata mshahara wake ili tu arudi. Anarudi msimu ujao tu utashangaa jamaa yuko hapo ndani. Hawezi kucheza Uarabuni. Wachezaji wengi wanaenda kuchukua pesa alafu anarudi.
Bwana, nimetumia muda wako sana kabla hujaondoka. Sasa tumalizane kwenye JS Kabylie na Yanga, ama FAR Rabat na Yanga, niseme kwa urahisi, FAR Rabat na Yanga. Sasa tunaweka kete moja hapo ambaye anakwenda na Ahly robo finali.
Sasa mimi sio shehe haya kaka. Huo ni utabiri huo. Mimi nishavuka level utabiri. Mimi sio mtabiri. Sawa eh?
Kwa hiyo tunaiwekaje sasa hii?
Kila mtu afe na mzigo wake kwa sababu Yanga amejiingiza kwenye matatizo.
Kwamba kajitakia mwenyewe.
Sasa mimi nianze kusema eti Yanga anafuzu alafu akishindwa kwenda watu si watanifuata. Mimi nataka kufuatwa sasa hivi. Unakumbuka kipindi kile nilifuatwa nyuma. Sitaki kufuatwa nyuma tena. Hii mechi ni ya mtego kwa sababu Yanga atakiwa amfunge yule jamaa goli 3. Alafu kule FAR Rabat afungwe. Sasa FAR Rabat atafungwa, issue ndio hiyo. Alafu mechi inapigwa muda mmoja brother.
Sasa unamjibuje huyu shabiki wa Yanga? Tumetumia muda mrefu. Unamjibuje huyu shabiki wa Yanga ambaye anasema Ahly na FAR Rabat hawaelewani kwa sababu lile tukio ambalo mashabiki wa FAR Rabat waliwafanyia Ahly, Ahly wanaenda kulilipiza kisasi? Huu tunamweka sawa vipi?
Unaweza ukapigana na mtu nyumbani kwake, yaani ukawa kwako akakupiga vile vile. Hujawahi kuona hiyo? Yaani unaweza ukapigwa na mtu kutoka nje kwako nyumbani akakupiga vile vile, akakupiga na usimrudishie. Yategemea wewe kweli una hasira naye, lakini je, una ubavu wa kusumbuana? FAR Rabat sio watoto wale. FAR Rabat sio wanyonge brother. Kina Hamza Kaba wale. Kina Hirmati yule namba 6 Usinga, amekula Usinga. Mtu anapiga pasi hapa na Mbagala kaka. Yaani ni hivi, wale jamaa sio wabaya. Ila tu walianza na matokeo ya kusuasua. Kwa hiyo mimi nafikiri hii mechi tuwaachie mashabiki wao wenyewe wa Yanga wajue nani anaenda nani anaendi. Kwa sababu mimi Frijibovu siwezi kufanya conclusion sababu Yanga ameshaharibu mechi. Muhimu Yanga ashinde goli zake 5 alafu amuombee dua mbaya FAR Rabat. Lakini Mwarabu kuomba dua sala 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 sala, ndio maisha yao. Sala sala sala, alhamdulillah alhamdulillah, kila saa wanashika zile nini zile zinaitwa Tasbih zao zile.
Tasbih.
Wale Yanga, haya wewe niambie, Waarabu wa hapa wa Pemba na Waarabu wa Yanga Afrika wakikusanyana pale kwa kupiga hizo dua sala sala sala, na wale wa Morocco nani balaa? Nakuuliza.
Bwana wewe tuondoke.